Azam ofa ya kwanza mpaka milioni 12.5 kwa mujibu wa Nipashe, maana yake kurudi tena urudi na shilingi ngapi unafikiria? Ofa ya kwanza milioni 12.5. Ofa ya kwanza David Pasco.
Sasa mimi
Second offer itakuwaje? Unajua mimi naona ukifuatia taarifa ambayo imetoka awali kwamba Simba walimuita sio Kibu mara ya kwanza, wakampa mkataba. Yaani inaeleza tu kwa upande wa klabu ya Simba pekee yake. Hatujazoea, yaani taarifa zote zilizotoka sasa hivi ni za upande wa Simba, uongozi wa Simba. Hatujajua bado upande wa Kibu Denis wanasema nini. Yaani wao issue iko vipi? Why haja sign deal mpaka sasa hivi? Je, DJ au Simba walikaa muda wote kwa sababu mpaka miezi 6 ndo wampe ofa mpya?
Sasa walikuwa wamezoea hivyo kwamba wanakubali, hawana shida hawa, hawana baya.
Sasa unajua the bad thing kwamba mchezaji anajua kabisa kwamba kama mchezaji anabakisha mwaka mmoja, una room kumpa kuongeza mkataba mwingine, kwa sababu anajua kabisa ajui msimu wake unaofuata utakuwa vipi. Umeelewa? Yes, msimu Kibu amekuwa hana namba nzuri, lakini kile ambacho alikifanya msimu uliopita unakuwa unaamini kabisa kwamba anaweza kuofa hicho kitu. Ukiangalia squad ya Simba sasa hivi, ukirudisha miaka 3 iliyopita nyuma, miaka 4, Simba walikuwa hawezi kung'ang'ania kubakisha Kibu uwanjani. Why? Cause hakuwa pale mchezaji wao muhimu. Sasa hivi ukiangalia squad ya Simba, ukitaja wachezaji muhimu kwa upande wa Simba, wamepita makocha watatu hapa.
Naam.
Alipita Mgunda, alipita Robertinho, kapita Benchika, si ndivyo? Wote wao tu makocha wote hao, Mgunda amekuwa wote hao, Kibu amekuwa ni first priority yake.
Yes.
Si ndivyo?
No doubt.
No doubt. Why? Cause ndo kwa upande wa Simba huyu ndo best player wao. Na viongozi wanajua huyu ndo best player wetu sisi.
Yes.
Sio hivyo? Fans hawaelewi, lakini wanabidi wajue kabisa kwamba timu yao sasa hivi, project ya Simba miaka 5 ijayo, Kibu Denis lazima awe part of that project. Haiwezi kumtoa. Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wako nao sasa hivi in terms of wage na work rate uwanjani, Kibu amewazidi wenzie by far. Yes, hana namba nzuri, afunge, lakini bado nani mwingine ana namba nzuri? Simba kwa msimu huu, nani ana namba nzuri? Chama ana namba nzuri?
Ukiachana namba, majukumu anayopewa anayatimiza.
Wewe umesikia watu wanakuja wanasema kwamba oh, msimu huu ana namba nzuri.
Nimeona jana mmekuja nayo propaganda.
Oh,
Kwa nini jana mmekuja nayo propaganda, Walter?
si eti msimu mzima, eti tangu msimu umeanza huu amesika kwenye goli 4 peke yake. Okay, fine. Chukua mawinga wengine, nipe namba zao, wana takwimu gani? Chukua mawinga wengine unaona mimi ni bora msimu huu, wana namba gani za kuja kucompete naye?
Shida ni kwamba Walter, sasa hivi uchambuzi unafanyika, yani watu wanaangalia namba instead ya kuangalia mchezaji majukumu alionayo uwanjani anayatimiza kikamilifu, mchango wake kwenye timu unauonaje, anamwaga jasho. Na Kibu D akiwa uwanjani unaona Simba namna ambavyo inakuwa na balance, kwa sababu Mwamba anaweza akamwaga energy, anaweza akamwaga jasho la wachezaji hata wawili au watatu pale uwanjani.
Yes.
Unakumbuka wanacheza dabi ile, Simba anapoteza goli 5. Shida ilianzia kwa Kibu Denis, kwa sababu Kibu D alipigwa kiatu na Djigui Diarra akatoka nje, lakini before aje alikuwepo ndani, alikuwa anawasumbua Yanga, alikuwa anawavuruga kweli kweli, alikuwa anawavuruga, alikuwa anawafanya Yanga wawe busy kila wakati. Lakini yeye mara baada ya kutoka uchochoro, watu wanapita tu pop, kwa sababu alikuwa anamsaidia Kapombe. Unajua Kapombe anarudia pale mstari wa kati, anarudi chini, Kibu anaenda kuchukua, anaianza safari. Alikuwa na nipe, yeye anapanda anaondoka. Katikati utamkuta, pembeni utamkuta, kulia utamkuta. Yani utafikiria ni namba 2, namba 11, namba 7, namba 8, namba 9. Anamwaga jasho na hiyo energy, ndio mchezaji pekee ambaye pale Simba amekamilika, fitness level yake ikiwa juu sana. Sasa hizi ambazo zinaendelea kumchambua Kibu D kwamba wala wa viongozi wa Simba wasiwe na shaka, Kibu hata akiondoka hana namba nzuri, wanawaingiza mtegoni kwa sababu huyu ni mchezaji mzuri.
No. Yaani umesikia Devi? Ingekuwa viongozi wa Simba hawana shida ya Kibu Denis, sawa? Hiyo taarifa ambazo zimetoka zinazungumzwa sasa hivi hizi. Unafikiri zimetoka wapi?
Kuna watu wanawajaza
So tunajaza. Yaani taarifa ukisoma taarifa zote zilizotoka sasa hivi kuhusiana na Kibu Denis zinaweza upande wa Simba namna gani wanapambana kumbakisha Kibu Denis.
kumbakisha Kibu D.
Si ndivyo? Lakini bado hakuna taarifa zinaweza kwamba Kibu Denis mkataba wake anataka kipengele gani? Hakuna hizo taarifa. That means kwamba viongozi wa Simba wana compete, wanapambana kumbakisha Kibu Denis. Kwa upande wao wao wanajua huyu ni mchezaji muhimu. Kwa tunafanyaje?
Sasa
Tayari tumeshachelewa. Huu ni wakati ambao Kibu Denis anaweza kusikiza ofa yoyote.
tumeruhusu watu waje wazungumze naye,
Yes, kwa sababu mchezaji alikuwa mkataba umekamili. Ikabaki miezi 10, imebaki miezi 8, miezi 7, miezi 6 sasa imebaki. Kisha baki miezi 6, mchezaji anabidi aangalie hatima yangu iko wapi.
na mchezaji anaruhusiwa kisheria na kanuni, mchezaji kishafika miezi 6 tu, kibaki miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote
Si hivyo? Yes. Unaweza kusema oh, Kibu anazingua hajasaini. Kuna story za wachezaji wengi sana kwa wamekaa kwenye vilabu wamekuwa wajua hatima yao mpaka siku mpaka disha sajili linafungwa.
mpaka siku ya mwisho.
Why? Cause hawaambiwi mkataba unaongeza, unaambiwa nitaongezea mkataba, lakini hawakuiti.
Sasa kama watu hawakuiti unafahamu, tafuta changamoto sehemu nyingine, kwa sababu yani issue ni kwamba mchezaji wa mpira wa miguu kari yake ni miaka 10, miaka 7, miaka 20 sana sana uzidi hapo. Sawa? Kwa hiyo katika miaka 20 hii unaandaaje maisha yako ya baadaye? Tuacha vijana wapige hela. Hakuna enemies, inabidi vijana wapige hela, maisha yao yaweze kuwa mazuri. Kuna watu wengi sana ambao wako nyuma wa vijana. Wengi wao wanatoka katika maisha ambayo kwao sio marahisi kama tunavyodhani. Kwa hiyo anakuambia anataka hela fulani, mpe ile hela, kama huwezi kumpa mwache mtu aondoke. Sababu yani yeye yuko anapambana uwanjani. Sawa afunge mabao. Je, kwenye ni mshambuliaji?
Hana msaada kazini?
Kama ana msaada msimu amecheza mechi 7 msimu kwenye ligi kuu peke yake. Si ndivyo?
Yeah.
Ana msaada kati gola FL amefunga yeye. Anasema ana msaada. Si ndivyo? Yaani issue ni kwamba kazi ya Kibu ni kufunga.
Kibu kazi yake ni kuhakikisha timu inafunga. Yaani yeye anahakikisha anapambana kwenye nafasi yake.
Okay fine. Unakuja mtu anakuambia eti Kibu ni winga ambaye amekuwa na namba nzuri msimu huu. Nitajie mawinga ambao ana namba nzuri msimu huu.
Hakuna.
Nitajie mshambuliaji ambaye ana namba nzuri msimu huu.
Hakuna.
Nitajie mshambuliaji ambaye ana goli 10 kwa msimu huu.
Hakuna. Kwa Simba hata Yanga hakuna mchezaji kote.
What sasa why you kumblame? So yani brother anakwambia kwenye ligi yote hakuna striker ana goli nani?
Yuko nani? Waziri Junior Shentembo.
Ana goli ngapi?
Tayari ana goli 11.
11. Mwingine nani?
Waziri Junior Shentembo.
Mwingine nani?
Waziri Junior Shentembo peke yake ndio amefaa vizuri.
Peke yake. Haya, winga mwingine.
Yule ni striker sasa, yule ni mshambuliaji.
Mwingine.
Hakuna.
Haya, orodha ya wafungaji anaongoza nani?
Waziri Junior
Wa wafungaji kwenye msimu wa ligi kuu.
ni kwa wafungaji mpaka sasa ni Aziz Ki, ana goli 15 na Faisal Salasufi, hao ni viungo.
Aziz Ki. Yupo pamoja na Faisal. Wote hao ni viungo washambuliaji. Sasa kwa nini msize kwa blame washambuliaji wafungi baada isiwe kwa blame mawinga?
Ndio hivyo
Kwa hiyo mimi watu inawezekana sawa labda Kibu anataka labda milioni kwani don't believe kwamba Kibu anataka milioni 600 na Simba.
imetengenezwa.
Hakuna kitu kama hicho. Simba hawezi kutoa milioni 600 kwa ajili ya Kibu Denis.
Tena mchezaji anayemuonge extend contract ni ngumu sana kwa mzawa tu, kwa sababu signing fee ya mchezaji ambaye wa Simba mimi ninazo kwenye friji bovu, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa mzigo mrefu ni Luis Miquissone, amerudishwa kutokea kule Al Ahly, imegonga milioni 600 huko, lakini the rest brother, hakuna milioni 600 pale Simba.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hawana hiyo hela kutoka kwa Kibu Denis. Kwa sababu Devi. Yani Simba kama watatoa milioni 600 kwa ajili ya Kibu Denis, basi itakuwa ni matumizi mabovu ya fedha kwa upande wao, vitabu vyao.
Kwa nini wakati wewe Kibu ni mchezaji mzuri tena, alafu unasema tena ni matumizi mabovu ya pesa, na huko umesema wachezaji wanatakiwa wapate pesa wapige maisha.
Yani ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, lakini so yes, nazungumza kama kiongozi ambaye kwenye management ya Simba. Tunaangalia vitabu vyangu mimi kwa msimu huu. Ukimpa Kibu Denis milioni 600, Mohamed Hussein utampa shilingi ngapi mkataba wake kumalizika?
Okay, ana deserve kupewa shilingi ngapi?
Ni chini hapo. Yaani mimi wote need kwamba 300, 400 he deserve kupata hivyo.
Haya, milioni 100 ngapi let's say? Haya, kama kuna watu wanakuja na 500 na 600.
Yaani kama tu ya 500 mwache ende akachukue hela sehemu nyingine.
Na sawa. Case closed. Kama kuna watu wana 500 na 600 wakamchukue Kibudini, mwenye kisu kikali atakula nyama iliyonona.
Kwa sababu kikali atakula nyama. Yes, lakini I'm sure kwa Kibu anaweza kukubali kukaa kubaki Simba kwa fedha ambayo yani kuna issue ya signing fee na kuna issue ya mshahara. Inawezekana mtu anakuja hapa anakuambia nataka nikupe milioni 15. Sio hivyo? Simba sisi bwana tuna milioni 13. Unaangalia kuna poenda kuna nafasi? Sababu tofauti milioni 2 peke yake. Sio hivyo? Unaangalia unaenda wapi? Unaenda hapa Young Africans. Yanga huko Yanga kuna nani? Yanga msimu na washosha winga kimataifa. Pale kucheza mimi ni ngumu. Kiangalia Simba nyuma yangu au ni mtu anaona kuna Onana.
Sasa Walter, kuna malengo. Mimi nakuelewa.
Yaani nazungumza nielewe.
Nachokuelewa sawa, nakuelewa, lakini wewe unakuja kuangalia nafasi ya kucheza, si ndio?
Kwa sababu
Lakini kuna timeline kwamba mchezaji anaangalia, kuna vitu vingi mchezaji anaangalia.
Nisikie hivyo tofauti tofauti kwa mfano, si ndivyo? Labda Azam FC unataka mpe Kibu milioni 15.
Sawa?
Simba sisi tuna milioni 13. Si ndivyo? Simba anacheza kule Azam FC sina hakika kucheza. Yaani Simba najua Simba anategemea mimi hapa kwenye nafasi hii. Mimi nikiwa fit nacheza hapo kwenye nafasi. Sawa, tofauti milioni 2 peke yake. Kwa milioni 2 ambayo it's okay kibaki Simba, sababu Simba kuna bonus za CAF, hela ita replace tu milioni 15.
Ngoja nikuulize swali.
Kwa hiyo ndo kwa mfano umesikia?
Faisal, ngoja, Faisal alivyokuwa Yanga alikuwa hapata nafasi ya kucheza?
Anapata nafasi ya kucheza.
Aya, ameenda Azam pale kwa sababu gani?
Azam kulikuwa nafasi ya kucheza ipo.
Azam nafasi ya kucheza ilikuwa?
Ilikuwepo, iko wazi.
Haya, Kibu akienda Azam apate nafasi?
Anaweza kupata nafasi, ina depend sana.
Sio anaweza. Kibu akienda Azam apate nafasi?
Unajua Devi.
Nani atamweka Kibu nje?
Unajua Devi.
Kwa mchezaji wa zawa. Kwa sababu Azam wanazingatia sana wachezaji wa zawa pia.
Umesikia Devi, yani the issue ni kwamba unaweza kutoka Simba, kumbe kinachofanya pambane Simba na Yanga ni kwa sababu ya ile pressure ya mashabiki. Unapoenda
Mimi nataka kufupisha story. Mimi ninachokiamini ni kwamba wachezaji wanaangalia pia Namna ambavyo timu zao sasa hivi zinapitia. Inapotokea ofa ya sehemu ambapo unajua mimi nikicheza sehemu fulani, kwanza nita raise kiwango changu cha fedha, lakini pili nitacheza.
Sasa Devi.
Ngoja basi, si umeshaongea?
Mimi nimezoea kitu kimoja.
Usinizuie mimi nikiwa naongea.
Ngoja nielewe kitu kimoja. Nielewe kitu kimoja. Kwa mfano, hapa unafanya kazi, wanakuongezea mpaka milioni 13. Kuna sehemu wamekodi milioni 15. Si ndio hivyo?
Kwa nini usiende kuchukua hela?
Kuna tofauti gani sasa hapo?
Sasa milioni wewe unajua hela kweli wewe mtoto wewe?
Sasa kuna tofauti gani hapo? Yaani umesikia?
Ongezeko la milioni ngapi hapo?
Yaani umesikia? Milioni 2, milioni 2 inaongezeka.
Kutoka milioni ngapi? Sasa ni hela hiyo.
Yaani umesikia? Nikitaka nikutoe wewe ukafanya kazi Dodoma, inabidi ni convince kwa vitu viwili. Nisikize.
Nakwambiaje, uzuri wanacheza hapa mjini.
Umesikia? Nikuashue kwanza, unasema kwenda kukaa Dodoma. So Dodoma je, kwenda Dodoma? Sivyo? Nikupe nyumba, nikupe gari na nikuongeze na mshahara, mradi uwe convinced. Si ndio ushanipata? Sababu kama mfano uko Dar es Salaam hapa, si ndivyo? Uko Dar unakula milioni 13. Ndio mtu
Mimi ninachofurahi sasa hivi ni kwamba wachezaji wetu sasa wazawa thamani zao zinaanza kupanda, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunasikia tu wachezaji wa kigeni, mchezaji atoka sehemu fulani akija hapa ndo mzigo wake kiasi fulani, si ndio? Kwa wazawa hatukuwahi kusikia kabisa kwamba wanachukua shilingi ngapi. Hiyo ndio leo nasikia Kibu inapanda hadi kutoka 10 plus, ndio? Yaani kwamba milioni 10 na kitu. Lakini huku chini wachezaji wetu walikuwa hawajawahi kugusa milioni 10 na kitu. Wana struggle. Faisal Sufi ametoka Yanga Afrika, amesema alikuwa anapokea milioni 4. Kuna juzi kati tu nikaona sijaithibitisha mishahara wazawa, nikasema du, mishahara ni midogo.
Hivi kwa mfano Dave, kidogo swali moja.
Sasa kama wachezaji, ngoja bana.
Hakuna hapo kwa Faisal. Sasa hivi Faisal Azam anampa shilingi ngapi?
Faisal sio shilingi ngapi? Ameshagonga milioni 10 na kitu kule.
Kuna kitu. Umeona sasa tofauti hapo. Kutoka 4 mpaka 10, maki zimeongeza milioni 6.
Imepanda sana.
Sasa umeshanipata? Yaani ni hela ambayo hata wewe mimi nakwambia nenda mwanangu, hata kama mimi kiongozi kama mdogo wangu.
Sasa unajua Kibu alikuwa analipwa shilingi ngapi?
Ndio maana nimekwambiaje? Hivi una point yangu. Ofa ya Simba sasa hivi kwa mfano wanampa milioni 13. Si ndivyo? Kuna timu inataka timu nyingine hapa hapa nchini nataka mpe milioni 15. Si umeelewa? Ofa mpya ya Simba imepanda mpaka 13, tofauti milioni 2 peke yake. Rahisi mchezaji kuwa convinced kubaki. Angalia hapa ni home. Kwa hiyo kama niko hapa home, why si niko hapa home? Si umeelewa? Kwa hiyo yani the issue ni kwamba je, sawa mwanzo alikuwa hapa milioni 4. Sasa hivi Simba anataka milioni 13. Azam anataka milioni 15. Sasa niende Azam kafanyika kati niko hapa tofauti milioni 2, uje nibaki. Si umeelewa point yangu?
Ndio wao kwambiaje, mchezaji kutaka kwenda kucheza sehemu fulani, kwanza anaangalia moyo wake unataka nini cha kwanza, lakini pili anaangalia project sasa ikoje ya timu yetu, anaangalia atmosphere ya timu yetu, anaangalia upepo wa timu yetu, anaangalia namna ambavyo mazingira yako conducive. Nikienda wapi mimi nitaenda kucheza kwa amani, kwa raha, lakini pia nitapata pesa zangu, nitaenda huko ninavyotaka, kwa sababu sio anatakiwa Azam tu. Kuna taarifa ziko nyingi kwamba sio tu Azam, kuna Yanga, kuna Azam.
Mimi yes.
Sasa kuna hao wawili wanamtaka.
Yes.
Watu wanapandiana dau kwa ajili ya Kibu D.
Do you believe?
Mchezaji kama, of course, maisha ya mchezaji katika masuala ya kucheza mpira ni mafupi sana. Mchezaji anapoongezewa donge nono hata kama ni milioni 2 mzee, alafu anaangalia kule mimi naenda kucheza then naweza nikapata nafasi. Imagine Azam ndio timu pekee ambayo inakupa pia inakupa platform ya kwenda kucheza soka la kulipa Ulaya. Wachezaji wengi wanatoka Azam kwa urahisi sana wanaondoka. Sijui unaelewa. Kwanza hawabani wachezaji, lakini pili wachezaji wao wanapata nafasi kama mchezaji ana nia ya dhati kwenda kucheza nje. Lakini pili, sio Azam tu anayemtaka Kibu, anatakiwa hadi nje huko. Anamtaka Yanga, si ndio? Nimesikia habari za hizo za Yanga Afrika. Sasa kama kuna mchezaji anaona mimi naenda sehemu naongeza maslahi yangu na nitacheza mpira, why asiende? Maisha ya wachezaji kila siku tunasikia mchezaji akishamaliza mpira, akishamaliza soka, hana chochote ambacho anamiliki, hana biashara yoyote, anaanza kuombaomba. Hata akiugua tu utasikia michango ipite, hali zao zinakuwa duni. Kama mchezaji tena mzao wa Kitanzania, kuna maslahi yanaongezeka hata milioni 2 akachukue pesa, mengine atajua yeye mwenyewe na nafsi yake. Sisi hatuko kwa ajili ya kuweza kumwambia mchezaji bana milioni 2 ni ndogo, usiende, kachukue pesa, piga pesa, maisha yaendelee. Maisha ni mafupi sana, and that's why sasa hivi walioamka wachezaji wachache ndio wamekuwa wajanja, wameanza kufungua biashara zao na nini, wameanza kufungua maduka na nini, wameanza kufanya hivyo vitu kwa sababu wanajua mapito ambayo wamepitia wachezaji waliopita zamani, sio? So to me ni muda sahihi wachezaji kuweza kunufaika na miguu yao. Yes.
Lakini kwangu mimi na ukiniambia kama Kibu Denis ana inabidi hawin aendelee bado hana taji la ligi kuu, najua huyo. Yaani anabidi aende sehemu ambayo ana uhakika kuwin title within two season. Na kama atakosa msimu basi apate msimu ujao. Si ndio hivyo? Na ubingwa wa ligi kuu upo sehemu mbili tu. Upo Simba, upo Young Africans. Azam FC mko wanakuja, wanaondoka, wanakuja, wanaondoka. Bado wamekuwa na uhakika kutoa ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kwa Kibu Denis kama atapata ofa nzuri kutoka kwenda Young Africans, anaweza kaenda Young Africans. So, ndani ya misimu miwili, kwanza na uhakika kwanza mechi za CAF nitacheza, Champions League nitacheza, sio hivyo? AFL nitacheza na pia ligi kuu na Yesu ubingwa nitacheza ndani ya misimu mitatu minne.
Yes.
Hiyo guarantee kuchukua ubingwa wewe uko nayo. Lakini kuna timu nyingine ukienda hauna guarantee unachukua ubingwa. Ukienda nje nje maana yake that means what? Unataka ukapata exposure. That's the good thing.
Na ndio maana Yanga pia kwenye hilo sakata la Kibu D wanatajwa. Na jana Engineer Hersi, ngoja, jana Engineer Hersi alikuwa anaongea kwa Instagram live, alikuwa anaongea na akasema kwamba tutasajili mchezaji alafu tutaenda kumtambulisha kwenye jengo pale pembeni ya jengo lao, na mchezaji huyo tayari watu wameconnect dot ni kutoka upande wa pili.
Yes. Lakini mimi naona bado kuna possibility kubwa sana. Kuna possibility.
Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wanaangalia, bwana, wapi nikienda nitachukua mataji, wapi nikienda nitapata mshahara mzuri, nitalipwa vizuri, nitafurahia maisha na mambo kama hayo. Mambo mengine ni masuala ya itikadi tu, kwamba ukicheza Simba sijui ukicheza nani sijui utafanya nini. Lakini je, moyo wako unafurahi, unapata kile unachostahili ukipata? Mambo yanaenda, mambo hayaendi. Kama mambo yanaenda, let him go, mwache akacheze, akatafute maisha. Na hii sasa itakuwa fundisho kwa vilabu vyetu. Fundisho kwa vilabu vyetu ni kwamba mchezaji usimwache paka abakize mkataba miezi 6. Mchezaji inabidi kama una nia naye ya dhati, unamdabu mkataba, kwa sababu ukijaribu kuangalia Azam FC ndio timu pekee ambayo huwa ina extend contract za wachezaji wake kabla hawajamaliza mikataba. Wachezaji wao wanaongezewa mikataba miaka 3, 4. Hata huyu Dube ambaye yuko kwenye heka heka sasa hivi hataki kubaki Azam, alishaongezewa mkataba wa miaka 2 na akaanza kulipwa fedha zile kabla hata hajaanza kutumikia mkataba. Kwa maana kwamba Azam wanajali sana hayo maswala wachezaji wao. Mchezaji hatakiwi kufikisha miezi 6. Hataki kuruhusu room kabisa ya watu kwenda kujadiliana na mchezaji. Wanamaliza kama wanamhitaji, ila kama hawana nia naye watamwambia mapema na wachezaji wataondoka. Kwa kuna vitu vingi ambavyo watu wanabidi wawe proper ili haya mambo mengine yasitokee. Kama Simba walikuwa na nia na Kibu D, walipaswa kufanya mazungumzo naye mapema kabla kuruhusu au kabla kuachia mlango wazi kwa watu wengine kujadili naye. Haya hapa.
Kwa sababu huu ni wakati ambao unajua miezi 10 iliyopita ilikuwa ushindani na mtu yote. Ulikuwa uko peke yako kwa sababu Kibu Denis haruhusiwi kuzungumza na mtu yote.
Yes.
Sasa hivi kwenye kati ambayo sasa hivi mna watu wanagombania. Umeelewa? Mwingine akamchukua Kibu tena wala hana mpango naye, anamchukua tu bado tu akunyonyeshe wewe, si mpinzani wake. Afa akiangalia kuna Kibu anayechukua Kibu, njoo Kibu kae bench. Tabu kwani iko wapi? Na hizo kwa sababu wewe si na compete na wewe. Ngoja mimi kunyongonyeze. Sawa, kwa sababu wewe si best player wako wewe kwa misimu miwili. Ndio hivyo. Kabisa sipangi mchukua maana yake nini? Naenda kunyongonyesha zaidi wewe. Kwa hiyo that's happening kwa Simba sasa hivi. Sasa hivi ichofanya sasa hivi Simba ni kupambana na vitu ambavyo sasa hivi wao ni kama na wenyewe pia sokoni wanamwinda Kibu. Sababu wote wanamwinda.
Wako wote wanavaa mazungumzo.
Wanamwinda. Kwa hiyo wanamwinda. Kibu anaweza kusema bwana mimi na mtu ana milioni 15, nyinyi mna shilingi ngapi?
Yes, anaotikisa tu.
Sisi na sisi milioni 15. Haya, saini fee hii hawa na 400, nyinyi mna 100 ngapi? Tuna 400 hiyo hiyo. Sawa na saini.
Na sign, yes.
Si umeelewa?
Ndio muda mzuri wa biashara.
Sasa hiyo sasa ni biashara ambayo sasa yani iko zaidi kwa mchezaji mwenyewe. Mchezaji unaweza kukuta Kibu sasa hivi wala hana mpango kuondoka Simba.
Na nafasi kubwa Simba ndo anayo ya kumbakisha Kibu kuliko Kibu kuondoka.
Yaani umesikia? Unaweza kukuta sasa hivi akili ya Kibu sasa hivi, akili ya Kibu sasa hivi ni kwenda kubaki Simba.
Lakini sasa kuna maagent, kuna watu wanakula nyuma yake.
Sasa unajua what they do ni kwamba nini? Simba ukisoma ukiingia taarifa zote zilizotoka sasa hivi hizi zinaeleza kwamba Kibu amekataa, Kibu amekataa, Kibu amekataa, Kibu amekataa. Sio hivyo? Hakuna kitu kinachoeleza bwana Kibu anataka baba gari, Kibu anataka hichi, Kibu. Hamna kitu inaeleza kitu kama hicho. That means ni kwamba upande wa club ndio umeleta hizi taarifa nje. Kwa sababu gani? Wanataka watu waone, si huruma, I don't know why. Wanataka ni kama mtu ajue kwa maana Kibu nenda kasaini bwana vitu kama hizo. That cannot happen. Yaani Kibu lazima achekeche kiberiti, watu wachekecheke wapigwe hela. Hapa ni kupigwa hela tu.
Ahmed Ally ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba licha ya timu yetu kusemekana ni mbovu, lakini bado ndio timu ambayo inaongoza kwa wachezaji wetu kuhitajika Na vilabu vingi zaidi ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kwamba kuwa tuna kikosi chenye wachezaji bora. Hatujapata matokeo mazuri msimu huu, lakini hayo ndio ukweli kwa wachezaji wetu ni bora. Sasa ndio maana wanatajwa tajwa sana sokoni. Tayari watu wamekamatwa.
Kikundi fulani cha wachezaji, sio wachezaji.
Kikundi tu, watu wachache tu.
Ni wachache sana.
Kwa sababu ukiniambia Simba wachezaji gani sasa hivi ambao wako sokoni?
Sasa uje kwa mfano Pacome sina mkataba na Yanga,
Ah no, Simba mimi nasema.
kwa mfano amezungumza kwamba issue hapa wachezaji sio wanatakiwa sokoni. Sio wanatakiwa sokoni. Wachezaji sokoni wachezaji wote ambao mikataba inaenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu.
Basi bwana, mambo yako hivyo.
Sawa, wewe umesikia kelele za Mohamed Hussein?
Hapana.
Kwani sio bora kwa upande wa Simba ule?
Bora sana.
Sasa kwa nini azungumze?
Yuko kitanzini.
Sasa hao wengine ngoja sasa walambe waende kulamba chumvi.
Hawako kitanzini. Msikilize hapa Engineer Hersi Said.
Huyu anavuruga tu, mimi namjua. Huyu alituja katuta Skudu, mimi namwamini.
Anavuruga tu.
Unajua nikikumbuka hao watu namba 6, watu ligi issue namba 6 waje kututetea Skudu Makudubela. Kwa hiyo sasa hivi pia sitaki kujipa kati, sitaki kujipa pressure.
Anasema wewe mchezaji tena karibu na hilo jengo, alafu tutambrandi anafanana na hilo jengo. Sasa nchi ngumu sana.
It's okay. Taarifa nyingine ameandika Gwede afunguka anataka mabao 17 ligi kuu kwa msimu huu.
Umalize huko bwana, tumalize tuondoke. Sasa hivi ana 8.
Sasa hivi ana chuma 8, michezo 12.
Kashawazidi wa Simba. Sasa ndio ujue kwamba
Bwana Jobe ana mabao 9 David Pasco.
za ligi kuu.
Michuano yote, hata hii Jobe pia ni michuano yote. General yani.
Kwa hiyo wa General wana 8, wale wana, yule ana 9.
Ila Fred ana mechi zake 13.
Ana goli ngapi?
Goli 9.
Freddy Kouablan.
Huyu mechi 12 goli 8.
Ndio. Sawa. Anaweza kufunga.
Anaweza kufunga.
Yes, kwa sababu ile kila mechi anafunga.
Na nilikuwa naangalia Jobe pamoja nani, I mean Freddy pamoja na Gwede kama mmoja kubadilisha upepo. Yaani ghafla tumebadilisha upepo kwamba ni jamani, si yeye pia anaweza kufanya kitu. Ni kama ni alarm kwamba
Jobe ana ngapi?
Freddy imezungumza Jobe wa nini?